Idara ya uhamiaji ipo kwa ajili yetu. Karibuni wageni na wenyeji ofisini yenu. Furahia uwepo wako ndani ya Tanzania. Karibuni tujuane, karibuni tutambuane. Kipenzi cha wageni, rafiki wa watalii.
Kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Naomba nichukue fursa hii pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na wewe leo kukubali kutenga muda wako kuja kututembelea Jeshi la Uhamiaji hapa makao makuu Dodoma. Karibu sana. Hotuba yangu itakuwa ni fupi, lakini tu kama jinsi ambavyo tumejiandaa, naomba nitoe muundo wa idara ya uhamiaji. Kama vile ambavyo unaona sisi tunatambulika kama idara ya uhamiaji, lakini katiba na jinsi ambavyo ilimpendeza Amiri Jeshi Mkuu Tanzania kufanya idara ya uhamiaji kuwa jeshi, na sisi mwaka bunge la mwaka 2021 Septemba tulibadilisha sheria na rasmi tukatambulika kuwa jeshi la uhamiaji. Tunamshukuru Amiri Jeshi Mkuu kwa kuridhia hilo, na sasa kama unavyoona muundo wetu unaendeshwa kwa sheria za kijeshi za uhamiaji. Afande Katibu Mkuu, idara ya uhamiaji ni idara ambayo ni ya muungano Tanzania bara na Tanzania visiwani. Tuna management na makamishna 7. Kuna kamishna wa uhamiaji Zanzibar, kamishna wa uhamiaji passport na uraia, kamishna fedha na utawala, kamishna wa vibali vya ukazi, pasi na visa, kamishna huduma za sheria, kamishna wa uhamiaji, usimamizi na udhibiti wa mipaka, kamishna wa mafunzo. Sambamba na katika uongozi huu tunaye mkaguzi mkuu wa ndani, lakini pia tuna mhasibu mkuu wa fungu 93 na mkuu wa sehemu ya manunuzi na ugavi. Afande Katibu Mkuu, safu hii ya uongozi pia inasaidiwa na maafisa uhamiaji waandamizi wa mikoa 31. Kuna wilaya 116, vituo vikubwa vya mpakani na ndani 56, na tuna watumishi askari. Kwa hiyo bado tunaendelea tukiwa tunahitaji manpower ya kuweza kuongeza ufanisi. Lakini katika utendaji kazi wetu tuna maafisa katika balozi zetu mbalimbali, tuna maafisa 5. Lakini pia katika utendaji wetu tunashiriki katika mission mbalimbali na operation. Kuna maafisa wetu wako Lebanon na Mozambiki katika operation za peacekeeping pamoja na operation za ugaidi. Afande Katibu Mkuu, idara ya uhamiaji tuna vyuo viwili. Chuo cha kwanza ni chuo cha uhamiaji cha kikanda Tanzania Regional Immigration Training Academy TRITA, kipo mkoani Kilimanjaro, na chuo kingine ni chuo cha mafunzo cha Rafael Kubaga ambapo kipo mkoani Tanga wilaya ya Mkinga, kinachoendesha mafunzo ya uongozi mdogo na pia mafunzo ya awali kwa askari wapya. Afande Katibu Mkuu, majukumu makubwa kabisa ya idara ya uhamiaji ni kudhibiti na kuwezesha uingiaji, ukaaji na utokaji kwa wageni wote, lakini pia na raia wa Tanzania.
Sambamba na jukumu letu kubwa hili, tunatoa pasipoti kuwawezesha Watanzania au raia kusafiri kwenda nchi za nje kwa madhumuni mbalimbali. Tunaratibu na kutoa vibali vya ukaazi, pasi na visa kwa wageni mbalimbali, madhumuni mbalimbali kama vile utalii, uwekezaji, kufanya biashara. Tunasimamia pia mipaka ya nchi kwa wageni na raia wanaoingia, kutoka na kuingia nchini kuhakikisha kwamba wanafuata taratibu zote. Tunaendesha misako na doria mara kwa mara kwa lengo la kuwabaini wahamiaji haramu na kuchukua hatua za kisheria, kusimamia na kuratibu na kuhakikisha kwamba tunaratibu uraia kwa wageni ambao wanaingia, wanataka kupata uraia wa hapa Tanzania chini ya mamlaka ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, ambao sisi tunaratibu na kuwasilisha kwake.
Anna Makakala, daktari, makamishna wote ambao nimetambulishwa, maafisa wengine na watumishi wenzangu raia, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uhamiaji, uhamiaji. Yaani mimi nimeshamaliza speech yangu kwa sababu hayo ambayo mmeongea ndio ambayo nitaka niwaambie, lakini naomba mniruhusu niongee mambo mawili matatu ya kujazia katika hayo ambayo ni msimamo au moto wenu wa kufanya kazi katika jeshi letu la uhamiaji. Nakushukuru sana Kamishna Jenerali kwa upendo wako mkubwa. Nilimuomba nije kuwatembelea na ameniruhusu, nimekuja, mmetenga muda wenu, mmenisubiri hadi nimekuja. Nilikuwa naangalia nyuso zenu, hamjachoka, mna furaha. Vinginevyo najua kweli kuna upendo. Naomba niungane na nyie kama timu moja sasa, twende kwenye hatua ya pili ya mshikamano. Na mimi na nyie tukiwa na mshikamano tutawajibika vizuri sana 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 sana. Na ndani ya uwajibikaji wetu tukiwa na timu moja tutakuwa na uwezo wa kukataa rushwa kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo hilo ndio ombi langu la kwanza ambalo nimefurahi kwa makaribisho ambayo mmenipatia na salamu yenu ya upendo, mshikamano, uwajibikaji na kukataa rushwa. Sasa niliojipanga mara ya kwanza ni kuja kwa mambo mawili tu. La kwanza ni kujitambulisha kwenu. Nimepokea salamu za pongezi nyingi kupitia mfumo wenu wa mawasiliano Instagram, nilikuwa naona na nipongeza walionipigia simu, akiwemo Kamishna Jenerali alinipigia simu, na wengine ambao walikuwa wanifahamu wananitumia message. Nimefurahi kwa kweli. Sasa nimekuja, watu wanasema nimekuja kujionyesha live. Maana wengine wakawa wanasema sasa nafananaje, mule ndani kuna passport tu. Si wanaita passport eh? Passport. Wengine wakawa nafikiria jamani mkubwa mkubwa kama jamaa huyu. Jamani. Sasa yule ambao mlikuwa mnamzania ndio mimi. Si mnaniona? Niko tu mdogo mdogo hivi. Maisha yanaenda, si ndio? Nimebebeshwa tu cheo cha kuwa katibu mkuu, lakini kwa dhamana ya kwenu niweze kuwaongoza katika mambo ambayo nyinyi mnayatenda, mimi niwe daraja kwa ajili yenu kupelekwa kwa viongozi wa juu. Lakini kabla ya kupelekwa kwa viongozi wa juu, tunayachakata, tunayabuni, tunaona njia nzuri ya kwenda, tunapeleka juu, wakitukubalia yanaletwa, Tunafanya pamoja, tunapata matokeo, nchi yetu inafaidika kwa uwepo wetu, si ndio? Kwa hiyo naombeni sana sana, nimekuja kujitambulisha ili nionekane sasa uhalisia wa ile picha ambayo ulikuwa unaipata sasa ndiyo mimi. Basi